Huduma hii, sababu kuna mtu pale nje amefungwa, anataka kuona huduma zetu. Ni kweli tuko kwa mitandao. Amen. Watajuaje? Danieli, tuchoose mtu wa kuconcentrate na hiyo simu. Tafadhali. Yule atakuwa akifanya hiyo kazi. Maria pale kando. Huyu wangu wako anaitwa nani? Eh?
Mubebi.
Eh?
Mubebi.
Mubebi. Ango yako Mubebi. Huyu mzee ako pande anaitwa huyu anasema ako na majini. Anaitwa nani? Kuna boma ya mtu hapa juu, mzee aliyokufa. Mwangani. Hapo kando huyu mzee wanasema na majini anaitwa nani? Mzee ana majini. Mutinda. Amehangaisha watu sana na mashamba. Mutinda. Nataka ujue kile kitu hujaijua tangu zaliwa. Maria Mubebi Mutinda. Huu mama ukiwa kwa barabara kando hii mkono wa kushoto kuna mama hapa mchawi sana. Jina yake ndio tulikuwa tumesema ni gani? Hapa kuna boma kwa barabara kando kuna kijana amejenga boma nzuri. Anaitwa nani? Eh? Kaburi. Huyo kijana. Hapa ukiingia kando kidogo pale chini kuna boma inakaa umasikini. Ndio huyo. Kuna shamba hapo kando. Ni ya nani? Eh? Ni yenu. Ukiwa kwa shamba, ukiwa barabarani, ukienda hivi hapa kando mkono wa kushoto kuna mama mchawi amefura miguu. Anaitwa nani? Kabuli. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Nimetaja watu wangapi? Maria, Kabuli, Mutinda, eh? Mube. Boma yenu iko wapi hapo? Katikati.
Neighbors to Maria.
Kuna mzee pale alikuwa na mke akatoroka akamwachia watoto. Naitwa nani? Miaka ya zamani sana. Kwani mnasahau na kweli? Huyo hapa kuna mto Kamwanda, kamto kadogo wanaopita maji, ni kweli. Kabla hujafika kwa mto pale juu kuna boma ya mzee alikufa. Kweli? Ni kweli. Na hapo kwake kuna mti. Sio ni mti wa kupanda mimi. Arobaini ama ni gani? Kama unajua hizo boma. Ukitembea ndugu, unajua ukitembea kidogo ukienda kwa barabara kuna town iko pale. Hiyo town inaitwa, alafu kuna mto. Nenda kwa town. Hiyo town inaitwa aje? Naona bridge ni mwana. Mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaokuinda mtu wa kwanza ni Maria. Mchawi mkubwa. Na uchawi wake ukafanya huyo kijana ni wake wazimu. Ni wa nani huyo kijana? Eh? Jirani. Anatupia watu mpaka wazimu. Kijana jirani wazimu anatembea kwa soko. Haleluya. Kuna grudge wewe na mama fulani. Hii grudge ni ya nini? Naona mama mkishautiana mkiwa na grudge, ni nani huyo? Kuna chama mlikuwa mnaenda Kilolongo. Eh? Kweli? Kuna chama. Tumia hiyo mic tafadhali. Unajua unastuka mimi kwa sababu niko rohoni. Kuna chama umekuwa ukienda, ni kweli? Chama inaendelea. Wewe uko ndani ya chama. Hiyo chama unajua iko na hiyo pesa ukipewa inakusaidia. Toka kwa chama, ingia kwa chama cha Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri.
Toka kwa chama. Ingia ndani ya chama cha Yesu Kristo. Huyu jamaa nyama, unasikia vile anasema toka kwa chama. Hiyo pesa wakati utapewa, kuna mtu amewinda, amekimbiza nafsi yako. Utakula mandazi hapa tala ziishi. Ufike, nimeelewa. Sasa hiyo unafikiria utafanya nini? Ngojea chama ishe. Ikisha toka kwa chama. Jina la Yesu. Takuonyesha mahali utakuwa umesave pesa. Siku nafungua kanisa, unaona pale kwa kona madhabahu. Eh? Takuonyesha vichanga hapo. Na usiambie watu. Madhabahu ni kubwa. Hata ukiweka juu ya vitambaa kuna mtu anajua. Hata nikiwaambia watu hakuna mtu anaweza iba kanisani. Hiyo uweze hapo radi ya Mungu itamtandika hapo kwa jina la Yesu. Toka kwa hiyo chama. Hii grudge ya huyu mama ni nini? Kati yako na yeye. Grudge inatoka wapi? Ongea mama, mama. Na usiogope. Mimi nataka nikusaidie. Mimi najua ni ngumu kusema. Mungu ananiambia unasikia ugumu kusema. Nini umekuwa ukishuku? Mbona unashuku mume wako? Ndio kuna siku nimeambia my sister akacheka sana. Inafikanga mahali mtu akiwa amesoma kizungu kinaisha. Naanza kusema mimi naitwa Musyoka Musyoki Kuma Masako. Hapo naitwa Musyoki. Eh? Eh? Mulo? Eh? Musyoki wa Musyoka Musyoka Kuma. Mimi naitwa Musyoka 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 wa Musyoki Kuma Masako. Uki hapo kitambo unajua Kikamba imeingia. Kizungu imeisha. Hapo kuna Kiswahili Kikamba. Kuma Masako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizungu imeisha. Naona kizungu inaisha. Usiogope. Mbona mshuku mume wako? Mbona umuombe? Unasema wewe hauna dhambi. Eh? Eh? Uko nayo? Hakuna dhambi kubwa na ndogo. Hata dhambi ya usherati na kukasirika zinatoshana. Mpe Yesu makofi, sadaka nzuri ya makofi. Muombe mume wako. Huyo ni pastor alikuwa ametumiwa nyoka afukuza mke wake. Mke wake sahi hapo katika ndoa. Sawa sister. Mimi kile ungezungumza nimekuuliza, Mungu akaniambia wewe zungumza. Maana kinakuuma. Kweli. Yote ni ya bure. Pray for your husband, please. That's all. Ombea mume wako. Hakuna mtu sio mwenye dhambi. Mtu yeyote amezaliwa na mwanamke hawezi sema si mwenye dhambi. Pray for your husband. Cha mambo mengi unasikia? Nasikia huduma kule inaanguka. Grace ukiniona nimekuwa nikihudumu kanisani sana vile unjeni leo nataka mjue leo ni macho yenu mfunguke mjue kile naotoa. Hao watu wanaenda kubadilika. Sitawaambia mwachane. Majaribu huja kwa mtu wa Mungu. Amen. Amen. Kuna madhabahu ya kusukumiwa. My brother alikuwa amesukuma madhabahu mwa. Unaona nguo ameweka nguo zote kamfuko wapi? Kama alienda. Mpe Yesu makofi nzuri. Alitoka sasa hapo katika ndoa. Alitoka akaenda. Akachukua nguo mfuko mgongoni. Maana siku yako ya ndoa ulianguka katika mbavu zako, katika mume wako, the right person. Majaribu huja kwa ule mtu wa Mungu aliyopewa ndoa. Wakati majaribu ilikuja, Haukushinda vita hii, ndiposa jina la Mungu wako aliyeandikwa katika uso wako. Atakayeshinda vita hii. Can you read? Tumemaliza huduma, nikimaliza ili kuomba. Amen. Hukushinda vita.